Hello guys, mko aje? Mliamkaje? Mnaendeleaje? Mko vipi? Hope mko salama kabisa. Eh? Hope mko salama. Karibuni sana kwa hii channel Nelly TV. Please, kama hauja subscribe or ikiwa hauja subscribe, please subscribe now, like the video and then you comment. Si ndio? Tukifanya hivyo kila kitu itakuwa sawa. Maana mimi ninakuhitaji wewe, wewe unanihitaji mimi. Wacha tushikane mikono. Support me, I support you. Support me, I support you. Tushikane mikono, tugrow pamoja. Na kila kitu mimi huwa nasema kitakuwa sawa. Kila kitu itakuwa sawa. Back to Senior Dave's mission. Back to Senior Dave's studio. Mimi nilisema nilinawa, mimi sitaongea anything. Penye nilifika nilisema Mungu wewe fanya kazi sasa. Nilisema God, it's your mission. Now show all the enemies that you are there for your people. Lord, this is your mission. Show wagangas. Show all wagangas. Show Mavingumu that you exist. Show Mavingumu that his powers is powerless. Na nikasema mimi hiyo vita nimekuacha. Tycoon afungue mlango, akose kufungua mlango. Mimi hiyo vita nilisema nimenawa ndani mikono. Siwezi ongea oh, ni blame. Nikianza kublame nitakuwa na blame Mungu wangu. Sitaki kublame. Sitaki kublame. Kitu moja yenye nataka tu kusaidia Tycoon nayo. Wakati Charles ameingia studio, nimesikia Elvo akiambia Tycoon wa sanitize. Hiyo tu ndio nataka kuongelea, sio kitu kingine. Elvo aliambia Tycoon wa sanitize nani? Charles. Tycoon alisema ama Tycoon alijibu Elvo, mimi vitu za kusanitize mimi sijuangi vitu kama hizo. Now let me tell you, Tycoon. Assume Elvo is not there. Assume Senior Dave is not there. Ni wewe umeachiwa studio na kila kitu utake control. Na watu wenye wanaingia kwa studio ya Senior Dave, most of them wanakujanga na missions mbaya mbaya. Now, if you don't know how to sanitize, utajuaje what this person is carrying in his phone or in her phone? Utajuaje? Labda hata hiyo siku ni wewe ulikuwa unataka kuja kuuawa na message iko kwa simu na unasema hujui kusanitize. Sasa kama hujui kusanitize, wewe unaona hiyo siku unaweza wepa hiyo kifo? Ama kama umekuja kufanyia kitu mbaya ama kuwekea madawa, wewe unaona hiyo siku utasurvive ama unaona hiyo siku utaepukana na hiyo mtego? Learn to sanitize. Ambie Elvo akufunze kusanitize. Huwezi niambia wewe ni cameraman na hujui kusanitize. Saa hii unajua Mungu alitupea maisha marefu. But wanadamu nao siku hizi wamekuwa wanyama, wanaanza kufupisha maisha yenye Mungu alitupea. Unatembea na mtu lakini anaenda kukuua. Unatembea na mtu lakini simu yake imebeba kifo chako. Na lazima ukuwe mwerevu. Ujue nia ya huyu mtu kukuja hapa ni nini.
Nia ya huyu mtu kuja hapa ni nini? That's why Senior Dev anafanyaga sanitization. Kama Senior Dev hangekuwa anafanya sanitization kwa hii mission yote yenye mliona hii, hata tungekuwa tunaongeanga tu masauti zingine, lakini kusanitize ilisaidia sana mahali pakubwa. Hatungejua hata Charles alipigwa, alijigonga, alijigonga msumari akadanganya ati amepigwa risasi, lakini through kusanitize hiyo ilitusaidia, hiyo ilitusaidia. Wakati ule mwanamke alikuja kwa studio akasema yeye ni mama ya housemaid wa Senior Dev. Kama sio kusanitize, hatungejua kumbe wameroga huyo msichana, kumbe yule ni dada yake, hata si mama yake. Hatungejua, hatungejua, hatungejua. Eh? So please learn to sanitize. Tycoon, just learn to sanitize. Usisema ati oh, hivi tu kusanitize, oh, vitu kama hizo mimi sishughulikangi na vitu kama hizo. Itafika siku utashughulika hizo, utashughulika na hizo vitu. Utabaki studio peke yako. Itabidi umeshughulika na hizo vitu. Lazima ujue kazi zote. Huwezi kaa tu hapo ati wewe ni cameraman, huwezi jua kusanitize. You have to learn how to sanitize the phone. Weka and delete code, sanitize simu. For your own safety. For your own safety. Usisema ati mimi sijui. No, kila kitu mtu hujifunza. Ukijifunza unajua. Ukijifunza unajua. Maana siku moja utajipata uko peke yako. Yule mwenye anakusaidianga hayuko karibu na ninafaa ufanye. So utaambia huyu mtu, utaambia boss mimi sijuangi vitu kama hizo na amekuachia kazi yenye ungefanya. So be keen. Be very keen. Na sahii uanze kuwatch hizo video. Sijui ni wewe una uploading hizo video ama sijui ni nani ana uploading video. Maana una hizo video zinajua. Yaani sijui kama umeshaona Charles. Maana nakuanga kwa videos. Videos zenye mna kuuploadianga hapa. Charles anakuanga ndani na Bravo. Hujai muona Tycoon? Ni mgeni kwako? Anyway, nilisema sita blame anybody, sita blame anyone. Mission ni ya nani? Mission ni ya God. Lakini my people, lakini my Senior Devs workers, just take care. Take care. Jipendeni, pendeni maisha yenu. Msikuwe mnafungua fungua mlango tu hivyo hivyo. Sikuwe unafungua mlango hivyo hivyo. Wao watu wako na mission zao mbaya mbaya tu. Wanatafuta vile watapata penye Fred yako. Hiyo ndio nia yao. Hiyo ndio nia yao, kutafuta penye Fred ako. Wanatafuta penye Fred yako, sio kitu ingine. Na kama basi amebadilika, tutaona tu. Na hata akibadilika akikuja, sisi tu kukusamehe, lakini tunasema tunakusamehe na unakanyaga wapi? Kubwa kubwa. Sisi hatuna mambo mingi. So ni hayo tu nilikuwa nataka kuambia. Tycoon, jua kila kazi, usitegemee kazi moja, jua kila kazi na kila kitu itakuwa sawa. So my people, bye bye. Continue subscribing and may God bless you. See you later.